Tena huyu ni Joseph Destoni Ndungu. Nataka kuletea najua wengi wanajiuliza vile sisi Destonians tunaweza kusimama wima kwa wakati mrefu hivi na kulenga jambo moja ambalo litaleta mabadiliko hapa duniani. Najua sija shiriki na nyinyi katika tunavyofanya ama kinachotuwezesha tuweze kusimama wima. Jambo la kwanza, lazima utafute ukweli wako. Ukweli wako ndani yako, unavyoona ndani yako na unavyoona kinachoendelea nje yako, yani nje yako bado ni wewe, unavyoona dunia inavyoendelea. Halafu kuna kujisamehe, kwani wewe ndio unajua kinachoendelea ndani yako, hakuna mwingine anajua isipokuwa wewe.
Fair to partly cloudy, low 30. Winds north-northeast at 5 to 10 miles per hour. For Wednesday, cloudy early with partial sunshine expected late.
Kwa hivyo hivi ni vyombo ambavyo tunatumia kwenye Destonians.
High 48. Winds north-northeast at 5 to 10 miles per hour.
Unajisamehe kwa mawazo yote, kwa mambo ya zamani yaliyopita, kwani hizo ni nguvu ambazo zimefungiwa ndani ya mwili huu mmoja ambao unao, ndipo uweze kusimama peke yako, ndipo uweze kusimama wima peke yako bila kuwa na mazingaumbwe, ama kwa kimombo tunaita imaginations, ama kusimamisha akili.
And Wednesday night, fair skies, low 25. Winds west-northwest at 10 to 15 miles per hour. And on Thursday, mainly sunny sky, high 51. Winds south-southwest at 10 to 20 miles per hour. Our week ahead.
Tunaweza kuandika, unatumia maandishi na kuandika chochote ambacho unaona kinakuja kwenye akili zako, kwani akili ni mtambo, akili si uhai.
Well, many of us will be sitting in traffic this holiday, so today on the Weather Channel, US.com will be checking America's most congested roads based on a new study from the Texas Transportation Institute.
Kwani tumeishi kwenye mtambo wa akili ambao kwa kweli tuko hapa duniani sote, lakini akilini hatuko hapa.
Number 5, we head to Boston, and it's the Expressway, always can be a bottleneck there. And we have the 4 as we take you into Houston.
Kila mtu ako na dunia yake akilini. Kwa hivyo hiyo dunia ya akili ambayo ni ya muundo, yani ya tabia, mafundisho, elimu, chochote ambacho tumeelezewa kutoka zamani, kutoka utotoni, na tukaweza kuamini akili kama ndio uhai, kwani ilimegunduliwa kuwa akili ni mtambo ambao huwezi onekana kwa macho ya binadamu, bali inaonekana kutoka sehemu za mbingu.
Interstate 10 going right out of downtown to 86 yesterday, all the way to 77 Street. So big traffic delay 9. Number 3, you head to Austin, Texas, I-35 southbound. That's the upper level of the it's going to slow you down as you head out through the university area into the transit as well. Number 2, let's head to Queens, New York City. We're talking about the Grand Lake Expressway from the Richmond Bridge all the way into JFK. It's probably the most that as well.
Na si mambo ya kuamini, kwani uko hapa kama umbo.
And number 1, we head you into the rapid LA, the Harbor Freeway, the 110, as you head on through downtown, especially as you head up towards the 5.
Si jambo la kuamini, unajigusa uko hapa. Kwa hivyo ndipo maana tunasimamisha uaminifu wote ama kuamini kwote ama dini yote, kwani sote tuko hapa.
Hopefully you stay out of there most times of the day as goes up there
Nina meno nayagusa, nina mdomo, nina pumzi na kupumua.
Hey, our holiday travel coverage continues on Thursday and Friday.
Lazima ujifundishe kupumua, kwa sababu umeona hata kupumua hatukumbuki, kwani kila muda uko hapa, kila muda wa pumzi ndio muda pekee uliko.
The U.S. Weather Airport Plus. We'll have a look at advice for passengers when it comes to flight delays as well as poor weather conditions. All right, I still can't believe Thanksgiving is next week.
Mengine unayoona akilini sio ya kweli hasa kabisa.
Let's talk about the top 5 things Thanksgiving. Yeah, we're talking about traditional Thanksgiving.
Ni mambo ambayo umefanya kitu inaitwa recording.
It's the 85th Macy's Thanksgiving Day Parade, and we're seeing some of the floats.
Kwa hivyo tumia vyombo hivi ujisamehe.
And yeah, talking about the the use of the horse and Sonic Hedgehog.
Najisamehe kwa kujikubalisha na kujiruhusu kukosa kuona dunia ya kweli na kuona dunia ya akilini ambayo nimeipatia imani sana, nimepatia mawazo yangu imani sana, na kukosa
All the kids know what that is. That's like a video game in the Tradition since the 20s. Number 4 now, a foggy soccer game preview in Plano, U.S. versus Slovenia. You can see the fog hanging around.
kupatia umbo ambalo ndilo liko hapa hasa.
Just trying to find out where the ball's coming from. US 1. Yeah, they say, if you're alone, then that's you're part of your Very good.
Ndipo maana akili inatumia kuwadharau watu, kuwanyanyasa watu ama kunyanyasa uhai, kwa sababu kweli akili sizo uhai.
All right, talking about some kind of colors. This is drone video coming from Africa.
Hiyo ni sehemu moja ambayo
And thunderstorms. Don't forget we have a couple of Paying attention.
tu wana Destonians
Number 2, funnel cloud from Nixle Texas, east of San Antonio.
tumebidi tujitambue, ujitambue hapa ndipo uweze kusimama, uache kutishwa na mambo ya akili, kwani hata polisi yuko akilini, ndipo maana uoga uko akilini na kila kitu kingine, ndipo maana
You see the funnel right in there, rotating columns there. You see that funnel-shaped cloud as it drops down, but does not touch the ground, so we don't have a thunderstorm. It is storm. Well, there's a chance the funnel cloud could touch the ground to Antonio.
tumewachanishwa ama ndipo tumetenganishwa ama tumejitenga na wenyewe, kwani ukifanyia mwingine wema We mwenyewe ndio umejifanyia.
And number 1, little hail video coming from Murfreesboro, Tennessee. Looks like it's snowing right now. But
Haya ni maneno ambayo yaliletwa na Yesu Kristo.
National That's a couple weeks ago, by the way.
Mfanyie mwingine unavyotaka we mwenyewe kufanyiwa.
People in Murfreesboro saying, I didn't see that today.
Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye destiny.co.za na destiny.com na www.equalmoney.co, equalmoney.org, ndipo tuweze kutatua matatizo yote hapa ulimwenguni tukiwa sote, kwani sote tukisimamisha dunia zetu akilini ambazo haziwezi kula, haziwezi kunywa, haziwezi kufanya chochote.
But we want you to upload your videos. Get creative with them as well. You can do that at weather.com/eyewitness or email them to us at eyewitness@weather.com. But again, be safe as you're out and about shooting that today. Time to talk weather and social. Our unique partnership with Twitter. We want to see what people are saying about the weather right now. Top 5 trends as far as cities go. Dallas coming in at number 5. They're talking about the rain. We had a little rain early on. We'll take what we can get. That's pretty much our last chance of rain in the Dallas area until late in the weekend.
Maongeo na macho ya akili siyo ya ukweli.
Los Angeles talking about weather in general.
Kwa hivyo jiunge na sisi tena uweze kusimamia uhai, kwani wewe uhai.
Cloudy, chance of rain this weekend for you as well. Atlanta, rain. Oh boy, it came down in buckets for a while today, just in time for the evening rush.
Uhai ni mmoja na usawa. Ndipo maana tunasema pesa kutoka utotoni mpaka kifo, kwani tunaishi wakati mmoja hapa duniani.
The rain and my hair are like oil and water. They don't mix. Thanks for that too, clearly. Number 2, New York City, cold.
Asanteni.